Amjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Ukibonyeza hiyo button utakuwa umejiandikisha kwenye channel hii na kuwa mwanamemba. Usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa yetu kamili. Leo hii ni tarehe 2 mwezi ni wa 3 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika eneo tofauti nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, sana sana Nord Kivu na Sud Kivu. Ni kulingana na mapambano yanayoendelea kati ya jeshi la taifa na kundi la M23 pamoja na kundi la Twirwaneho. Habari zetu acha tuzianzie huko Sud Kivu ambapo mapambano yameripotiwa mnamo jana tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2025. Ni mapambano makali ambayo yameweza kuripotiwa huko Sud Kivu katika tarafa la Mwenga, huko maeneo yanayojulikana kama Mikenke, ambapo jeshi la Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi wameweza kushikana pamoja na kuvamia Twirwaneho na raia ambao wa Kinyamulenge wanapatikana huko maeneo ya Mikenge. Katika mapambano ya jana ambayo ni mapambano yalikuwa makali zaidi, hapo ni baada ya vita vikali ama mapambano makali kati ya jeshi la taifa FARDC ambapo walipigana na kundi la Twirwaneho mnamo wiki iliyopita, ambapo vita hiyo iliacha kundi hili la Twirwaneho likiwa limeweza kufukuza jeshi la taifa na kuwatoa huko Minembwe Centre katika brigade ama eneo ambazo walikuwa wanadhibiti jeshi la taifa. Baada ya jeshi la taifa kuvurushwa na kundi hili la Twirwaneho, wameweza kuelekea njia ielekea huko kwa Murima ambapo mapambano yaliendelea ikiwa imeacha Minembwe Ville ama Minembwe Centre kwenye mikononi mwa kundi la Twirwaneho. Kundi la Twirwaneho tuwakumbushe ya kwamba ni kundi ambao lilikuwa likidai ya kwamba wao ni auto defense ambao wanapigania community yao ya Kinyamulenge ambao wakidai serikali imewachilia kwenye mikononi ya waasi wa Maimai na Red Tabara, pia na jeshi la taifa kuwavamia na kuwaua. Ikumbukwe ya kwamba mnamo wiki iliyopita kundi hili la Twirwaneho limeweza kutangaza kuwa limejiunga na AFC ambao ni Alliance Fleuve Congo ambayo inayoongozwa na aliyekuwa mkuu wa tume la uchaguzi nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Bwana Corneille Nangaa anayeongoza chama cha AFC ambacho kimeweza kukamata mji wa Goma na Bukavu na kuendelea. Baada ya mashambulizi hayo na kundi la Twirwaneho kuwa wameweza kubaki wakiangalia wakidhibiti maeneo yote ya FARDC huko Minembwe.
Mnamo jana wameweza kupata moto mkali kutoka kwa wazalendo pamoja na jeshi la Burundi ambalo lilitokea huko maeneo yanayojulikana kama Biraro Mbili. Kutoka huko Biraro Mbili wameweza kuwashambulia huko Mikenge kwenye walikuwa wanadhibiti hawa wanatwirwaneho. Ni mapambano ambayo yameweza kuwa makali zaidi, lakini imeisha kundi la Twirwaneho likiwa limeweza kurudisha hili jeshi la Burundi pamoja na wazalendo, na wameweza kuelekea eneo la Rwitsankuku huko katika tarafa la Fizi. Lakini habari tunazo kutoka huko Minembwe zinasema ya kwamba hawa kundi la wazalendo pamoja na kundi la jeshi la Burundi wanaendelea kujipanga, na wamesema ya kwamba lazima watapiga Twirwaneho na kuweza kuendelea kudhibiti maeneo ambayo FARDC ilikuwa imedhibiti. Wamesema bila shaka wanajua ya kwamba hayo watayafikia na wataweza kuwavurusha na kuwarudisha nyuma. Katika habari zingine, tukiwa huko bado Sud Kivu, ni usalama mdogo ama mapambano yanayoendelea kuripotiwa huko katika bonde la Ruzizi huko inayojulikana kama Plaine. Wengi hawaongelee kuhusu Plaine ama bonde la Ruzizi, lakini kuna mapigano kati ya wazalendo na FARDC wakipigana na kundi la M23. Ni mapambano ambao wamepigana hata jana, wameweza kupigana hata leo, lakini hakuna yule ambaye ameweza kumfukuza mwenzake. Wamepigana na jeshi la M23 wakarudi kwenye eneo zao, na jeshi la FARDC pamoja na Warundi na wazalendo wakarudi kwenye maeneo yao. Hayo ndiyo yanayoendelea kuripotiwa huko Sud Kivu, na ikumbukwe ya kwamba jana ndiyo wameweza kuteua gavana mpya wa kuongoza jimbo la Kivu la Sud Kivu huko Bukavu, ambapo wameweza kuteuliwa viongozi gouverneur na vice gouverneur wawili ambao wataendelea kuiongoza hii province ya Sud Kivu. Habari zingine ambazo zinazotufikia zinasema ya kwamba huko Kinshasa jeshi la taifa FARDC Garde JR wameonekana kwenye mavazi mapya na kujikuwa wakisema ya kwamba bado jeshi la taifa liko tayari na litaendelea kulinda nchi na kupiga adui. Wanajeshi hawa 8,000 ambao wameonekana wakiwa wamejihami vizuri, wamesema wako tayari kupiga adui na kupigania nchi yao ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kinshasa bado tukiwa huko, wameweza kusema ya kwamba wanatoza pesa ili ziende kusaidia wanajeshi. Hiyo ni mbinu ambao wanaitumia ili waweze kuwaunga mkono wanajeshi wanaopigana na kundi za kimataifa ama kundi za M23 na Twirwaneho. Habari zingine, Bukavu bado kunaripotiwa usalama, Goma pia kunaendelea kuripotiwa usalama. Na kabla nimalize ama tu kabla nikuache, acha nikuombe kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye channel hii Kongo Yetu News TV, uweze kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, njia ni moja, haina njia mbadala, ni kubonyeza button hilo la alama la kengele limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Sisi letu ni kukuletea yale yanayoendelea kuripotiwa Kwenye ardhi ya Kongo. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6, mchana na jioni, ili tukujuze mengi na kutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo. Bwana aweze kuendelea kuwalinda katika mkono wake, na tukiombea nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuwa na amani tele. Asante sana.